Wapendwa watazamaji, kwanza kabisa nashukuru waandishi wa habari ambao wametutembelea Urejesho Church B Center Kayole. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga, hapa ni Urejesho Church na niko mbele yenu kualika kabisa katika sherehe ya kusherehekea miaka miwili ya hii church. Hii church tarehe 1 mwezi wa 7 itakuwa Wednesday, tutakuwa tunasherehekea miaka miwili ya kuwepo mahali hapa. Kwa hivyo ninataka kualika watu kutoka Kenya nzima 47 county kuhudhuria, wale ambao wanatuangalia kwa social media, Facebook, YouTube, Instagram au kwa TV, popote ulipo dunia yote, ninaukaribisha kabisa kuhudhuria katika sherehe yetu ya kuhitimisha miaka miwili ya kanisa. Lakini pia sherehe hii itafuatiliwa na kongamano kubwa la kumiliki na kutawala na kuombea taifa la Kenya na East Africa. Tutakuwa hapo watumishi wa Mungu zaidi ya watumishi 1000 wenye makanisa mbalimbali tumealika, wakiongozwa na Archbishop Dr. Arthur Kitonga pamoja na mke wake. Watakuwa hapa pamoja na maaskofu, tumewalika maarchbishop, tumewalika na pia tumealika viongozi wengi wa serikali ambao utawaona siku hiyo ikifika. Kwa hivyo itafanyika hiyo sherehe na itaambatana na tamasha kubwa litakaofanyika hapa kanisani Wednesday ya tarehe 1 mwezi wa 7, ambao itafanyika hapa church, Urejesho Church B Center Kayole, ambao tumeita waimbaji wengi sana. Pamoja na kuita watumishi wa Mungu, pia tumeita waimbaji wakiongozwa na Christina Shusho atakuwa hapa, Boniface Mwaitege atakuwa hapa, Martha Mwaipaja kutoka kule Dar es Salaam Tanzania atakuwa hapa, Solomon Mkubwa atakuwa hapa. Tuna kwaya zaidi ya 10 zitakuwa hapa, na pia itakuwa ni sherehe ya kula na kunywa na kusherekea. Kwa hivyo hiyo ni siku ya sherehe. Kongamano litaendelea kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 7. Tunasema ni siku 7 za kinabii za uponyaji. Una shida pale nyumbani, una matatizo, katika hizo siku 7 Yesu Kristo mtenda miujiza atakutembelea. Na sijakuja peke yangu, nimekuja na watumishi wengi wa Mungu ambao wanaunga mkono sherehe hiyo. Sisi katika makanisa tunashirikiana, mchungaji akiwa na sherehe yake tunashirikiana, na leo nina jopo ya watumishi, maaskofu na wachungaji na pia waumini wa madhehebu mbalimbali ambao wananiunga mkono. Na kabla sijawakaribisha, nikumbushe ya kwamba kanisa hili la Urejesho Church liko B Center ya Kayole. Kama unatoka Nakuru, unatoka Mombasa, unatoka Meru, unatoka Isiolo, unatoka Machakos, unatoka Nairobi, unatoka 47 county, wewe unaoniangalia mahali popote unatokea, ukifika hapa Nairobi utaenda pale panaitwa OTC. Pale OTC utachukua magari ya Kayole. Ukichukua magari ya Kayole utashuka mahali panaitwa B Center, utaona roundabout. Hapa roundabout utaona Shell, petrol station ya Shell, na kanisa la Urejesho ni kanisa la vioo. Tumepakana na Shell ya B Center Kayole. Utaona kanisa kubwa liko hapo, na hapo ndipo tunakaribisha maelfu kwa maelfu ya watu kuhudhuria sherehe hii pamoja na mkutano mkubwa. Tuko na wahubiri kutoka East Africa, nchi 7. Tumealika wahubiri kutoka nchi 7 za East Africa, kutoka Tanzania, kutoka Congo, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka South Sudan na pia kutoka nje ya hapo pia Canada. Kuna wahubiri wanatoka mpaka Amerika wanashiriki mkutano huu. Huu ni mkutano tunaofanya mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo ni mkutano wa kihistoria, lakini unaambatana na sherehe kubwa ambao ni tamasha la kusifu na kuabudu na kusherekea na pia kumshukuru Mungu kwa hatua ya kutimisha miaka miwili ya kanisa letu la Urejesho Church. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga, the founder wa Urejesho Church. Ninawakaribisha na kwa niaba ya baba yangu wa kiroho Archbishop Dr. Arthur Kitonga pamoja na mama na mke wake Josephine Kitonga, wote ninawakaribisha kabisa, mujisikie muko mahali salama. Na sasa siko peke yangu siku ya leo, nina watumishi wa Mungu wajitambulishe makanisa yao na pia wakukaribishe kwa dakika moja moja, na what God can do no man can do. Tuanze na mtumishi ambaye yuko hapa karibu na mimi, asongee hapa tu atusalimie, atuambie majina Na atukaribishe tarehe 1 mwezi wa 7. Thank you.
Asante sana watazamaji wanatutazama mahali walipo, niwakaribisha katika mkutano katika kanisa la Urejesho ukiwa chini ya mchungaji Nabii Nyaga. Tunawakaribisha mahali hapa B Center. Mimi naitwa Reverend Dishon Ngugi, ninakaa hapa Kayole, kanisa langu liko Nyamavila, inaitwa Unshakable Faith Church. Nyinyi wote kuje katika baada hiyo kuje katika mkutano huo na mkuje muone kile Mungu anatenda, ile mwanadamu hawezi kutenda, Mungu anatenda. Karibu sana na Mungu atabariki katika Urejesho Church hapa Center. Asante.
Amen. Asante sana. Tuna mtumishi mwingine yuko hapa na yeye atusalimie, atuambie kanisa lake na pia atukaribishe katika kongamano na tarehe 1 sherehe.
Nashukuru Mungu. Mimi naitwa Apostle Alex Mtuta, niko pale Roysambu Sub County Nairobi, niko pale Northern Bypass, kanisa inaitwa Hosanna Chapel. Kwa hivyo nachukua fursa hii niwakaribishe wakaaji wote wa Nairobi na especially wakaaji wote wa Roysambu Sub County, all the preachers na leaders kutoka maeneo hayo ya Roysambu kama kanisa yote 1600. Kwa hivyo tuungane pamoja tuweze kumsaidia mtumishi wa Mungu katika kongamano hili ambalo ni kubwa ambalo limeandaliwa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo ninaomba sana, popote ulipo unaposikia sauti hii, usikose mkutano huu wala usikubali kuachwa nyuma, maana ndio mkutano wa kipekee ambao inaleta ufufuo katika taifa letu la Kenya. Na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda makuu, na all Gen Z wa Roysambu Sub County tunawakaribisha katika kanisa hili la Urejesho chini ya Nabii Peter Nyaga. God bless you so much. Mungu awabariki na watendee mema, wala usikose.
Asante sana. Tuko na mtumishi mwingine hapa.
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
First and foremost, nataka kuwasalimia katika jina la Bwana.
Amen.
Nashukuru kwa kuwa mahali hapa kwa Apostle Dr. Peter Nyaga. Tuko furaha na furaha kuwa mahali hapa. Majina yangu naitwa Bishop Michael Gachagua. Niko na ministry inaitwa Glory and Honor to God Ministry. Tuko hapa Shoka na pia na kaka Kasarani. So nataka kuwakaribisha katika hiyo kongamano ya tarehe 1. Mmekaribishwa mahali hapa ninyi watu wa Shoka, you are very much welcome. Nyinyi watu wa Kasarani, na nataka kuhakikishia kwamba your life will never ever be the same again. Kwa hivyo nataka mjitolee kukuja ili tukuje tu support nabii wetu Mungu ambaye ametuletea wa town, ili tukaweza kumuinua, tukaweza kumback, na imani ya kwamba maisha yako inaenda kubadilishwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tarehe 1 you are very much welcome. Jisikie huko pahali panastahili, na ikiwa labda huna pahali nauli ya kukuja, tutapagana na wewe nione, tutasaidiana ili hiyo siku tuifanikishe. Kwa hivyo Mungu awabariki na watendee mema, na imani ya kwamba our host Apostle Dr. Peter Nyaga hiyo siku hata regret. Kwa hivyo Mungu awabariki. You are very much welcome. May God bless you. May God favor you. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Tuna mwingine hapa atusalimie, atuambie majina yake.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Bishop Msuko Munyao, nimeokoka. Nakushukuru Bwana kwa ajili ametuleta hapa kwa mpako mafuta ya Mungu ambaye ni wakati wake na ni wakati ya Mungu kuweza kuwa na mkutano na kongamano tarehe 1 hapa Bisenda, na sisi wote tuchukue wakati huu na tukuje. Kanisa yangu inaitwa Antioch Faith Church International, iko Mwiki. Nakaribisha watu kutoka Mwiki, Roysambu, Kasarani, Kamuru, kila mtu. Hii ni wakati wa Bwana, kwa sababu nabii ametumwa ili aweze kutoa unabii wa siku za mwisho. Asante kwa kukaa kwa hii mafuta hiyo siku zote kuanzia tarehe 1 mpaka kongamano, tutakuwa tumerefresh our spiritual. God bless you.
Asante sana. Basi tupate mama mmoja kwanza kabla hatujaendelea. Asante, tuambie jina lako na
Nami ninawasalimu nyote kwa jina la Kristo Bwana. Siku ya leo tuna furaha sana tukisimama hapa kama wateule na watumishi wa Mungu kutia baka nabii wa Bwana Peter Nyaga.
sawa.
Tuko mahali hapa ni kwa sababu sherehe iliyo mbele yetu ya tarehe 1 hata sisi tumeikubali na tunaita watu kutoka kila pembe. Mimi ninatoka saidi ya Kasarani Mwiki, na ninajua mawazo yangu na hata huu mwaliko ni wangu, na sherehe hii tutaisherekea pamoja, maana ni matendo ya Bwana ambaye ametenda, na akitendea mmoja ametendea sisi wote. Tuna celebrate pamoja. God bless.
Asante sana. Nipate mtumishi wa Mungu hapa tena.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm John Alshola from Calvary Church. Nimeshukuru sana kuja hapa kwa mwaliko wa mtumishi wa Mungu Apostle Peter Nyaga. Tunamkaribisha sana eneo hili. Ba karibu tena, karibu sana, and we thank God for this church is strategic in this area because it's a gate toward the spine road. So we bless the Lord. Karibuni sana in the conference that is coming on first. Tunawakaribisha. Vile umesikia nimetoka Calvary Church in Comoros. Na sisi ni watu wa Nairobi as large. So our Nairobians, we are inviting you to come and attend this meeting. It's power packed. Watumishi wa Mungu all the way from Tanzania, waimbaji mashauri kama Christina Shusho na wengine, they are coming, and all the seasoned preachers will be in this conference. So welcome, and I know your life will never be the same again. And the servant of God is ready to welcome you, and we are also ready to invite you in our area and our region. You will never go back the same way you came. God bless you and lift your lives.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mwingine hapa.
Wow, thank you so much, Apostle. The Lord bless you very much for hosting us in the Urejesho.
Thank you. Amen. Thank you.
We are being restored by the word Urejesho.
Yeah.
And also on behalf of the fathers, His Grace, Professor Archbishop Dr.
Yeah.
Abba Gitonga is going to be with us and all other fathers within the land.
Yes.
Yeah.
My name is the Prelate, Bishop Dr.
Yeah.
Ochieng Daddy. I'm with the ministry called Spring Valley, SOV, Spring Valley. And so I want to welcome all the friends who are within the region here. There is Utawala up here. There is Umoja behind here. There is Tasia. There is also Saika here. There is Mwengenye and all other areas. Kindly we invite you for this fast of July. It's a very prophetic date. Number 7 is a perfect number. Number 1 is that we should only worship God and God alone.
Amen.
So I wanted to come for the restoration in Urejesho Church. God bless you, and thank you so much, man of God.
Thank you.
We appreciate you and celebrate you.
Amen.
Shalom, shalom.
God bless you.
Amen.
Okay, tuna mtu mwingine hapa atusalimia, tuambie majina.
Thank you so much, Prophet Dr. Peter Nyaga, for allowing us to this privilege to welcome you wherever you are. It's me, Prophet Dr. Robert Peter. I'm a minister and also a minister in the city of Nairobi. We are in a place called Utisi. Our church is called Redeemed to the Blood. So we thank you for this invitation of the prophet that has invited us for this season, because it's the prophetic season. So we welcome you. Don't miss this, because it's a restoration. It's the season that God wants to speak to your soul and your spirit, wherever you are, the part of the world and the nation of Kenya. And also Prophet Olseri has pronounced, we are going to pray for our nation also too. So we welcome you. Don't wait to miss this. When you are coming from Mombasa, Kisumu, within Nairobi, 47 counties of Kenya, you are welcome. Don't wait to miss this. And God bless you abundantly. Thank you so much, Prophet.
Asante sana. Nipate mtumishi mwingine hajaongea. Kama hujaongea songea songea karibu na mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Apostle Bishop Blessed Ebola kutoka Victory Church. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwaliko wako Apostle.
Asante.
Apostle Peter Nyaga ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameteua wakati wa mwisho na ndipo aweze kuleta urejesho wa kanisa. So ninakualika pahali popote ulipo ndani ya Nairobi, ukiwa pale area ya Umoja, ukiwa pale Kayole, ukiwa Ruai, Kasarani, ukiwa pande zozote za Nairobi, na kualika uje hapa kanisani B Center. Ukifika tu hapa B Center utaona Urejesho Church iko na vioo za blue. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akubariki. Neema ya Mungu iwe nawe.
Asante sana.
Amen.
Mtu mwingine karibia sana, utuambie majina.
Praise God, Viva.
Amen.
I am Reverend Dan Cardinal, preaching with the Reformed Presbyterian Church, Saika. We really appreciate our prophet, Dr. Nyaga, and I warmly welcome you on 1st July 2027 on this mega international service at Urejesho Church, B Center, near Mama Lucy Hospital, That is Lower Savannah Ward, Embakasi East, Nairobi County. Warm welcome. God bless you.
Asante sana.
Okay. Bwana asifiwe. Na wasalimu sana wale watazamaji na wale wanasikia.
Amen.
Mimi naitwa Reverend Morris Ngugi, Power Pentecostal pale Mumbi, Githurai. Ninawakaribisha sana katika huo mkutano kwa ajili ya mwaliko wa mtumishi wa Mungu Nabii Mtume Nyaga ambaye Mungu amemtuma nyakati hizi za mwisho, mkaweze kuja mwe pamoja nasi tarehe 1, hata hiyo kongamano pia tucelebrate pamoja utukufu wa Bwana. Ni nyakati ya kibali cha Mungu. God bless you. Thank you.
Asante sana.
Yes, Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Immaculate under the ministry called REM, Refuge Evangelical Mission, and I'm happy to be here today.
Amen.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu aliniombea kwa redio na kumbe leo Mungu alijua tutapatana leo.
Amina.
Nafurahia sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuko hapa Urejesho TV kwa chini ya Nabii Peter Nyaga kuwaalika nyote kwa sababu ya kongamano tulioko nayo tarehe 1 next Wednesday. Karibuni nyote, huu ni mkutano wako, usikose. Bwana wabariki sana.
Asante sana. Karibia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Margaret, Pastor Margaret kutoka Mathare North. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye amealikwa. Nasema karibuni sana kwa sababu ya huu mkutano. Ni wa kila mmoja ambaye anajua kwamba anampenda Yesu. Karibuni sana ili tukaweze kuwa pamoja katika ushirika huu wa hiyo itakuwa kongamano ya tarehe 1. Karibuni sana, tumemkaribisha wote na msikose. Hii ni wakati wenu na ni wakati ambayo mzuri, ni wakati wako wa kubarikiwa. Karibuni sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene, Pastor Irene. Nashiriki na kanisa la Faith Power Restoration Center, na niko hapa kuwaalika wazee, wamama, wanarika, tunawaalika hapa hiyo siku ya Wednesday, mkuje tufanye sherehe pamoja katika hili kanisa la Urejesho, liko hapa B Center chini ya Nabii Pastor Peter Nyaga.
Asante sana.
Yes.
Karibu.
Asante sana Daktari Peter Nyaga. Nami nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Basi mimi naitwa Reverend Maxwell Kioko. Mimi niko Kariobangi, Embakasi West, na Jesus Community Sanctuary. So nawakaribisha wote kwa hii mkutano, watu wote wa Kariobangi, Embakasi West, Mathare, huku wa Kayole, hizo sehemu zote mnakaribishwa. Hii ni mkutano ya kila mmoja.
Yes.
Hii si mkutano na hata kama wewe ni wa dini gani, kuja na hata wewe utaweza kuokoka.
Karibu.
Na Yesu anawapenda.
Asante.
Asante sana daktari.
Amen. Na kuna mwingine hajaongea? Okay. Mpendwa mtazamaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa watumishi kwanza kuniunga mkono, kwa sababu umesikia kila mtu ametokea kanisa lake tofauti na mtu mwingine. Mimi ni wa Urejesho na umesikia wengine wametoka makanisa mengine. Hiyo inamaanisha ya kwamba hatuna mipaka ya kidini, tunaondoa tofauti zetu, alafu tunashirikiana kama mwili wa Kristo. Na niseme tarehe 1 tunakaribisha watu wa madhehebu yote. Yamkini wewe ni askofu pale, wewe ni mchungaji, wewe ni reverend, wewe ni apostle, wewe ni prophet, wewe ni evangelist, pastor, mwalimu, mwimbaji, kwaya, au wewe ni mchungaji pia una kwaya yako. Tunaikaribisha tarehe 1 hapa B Center Kayole, Nairobi, Urejesho Church. Kabla sijahitimisha, naacha na mstari mmoja wa Biblia kwa sababu chochote tunakifanya ni lazima base yake iwe ni neno la Mungu. Na nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari tu mmoja unapatikana Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43. Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi, ishara zikafanyika kwa mikono ya mitume. Mahali popote watumishi wa Mungu wanaingia, ishara, miujiza na maajabu ni automatic. Yamkini nilikuombea mimi ikakataa, Lakini tukiunganisha hii power, nakwambia hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe.
Amen.
Kama kuna pepo wa kunisikia mimi,
Glory to Jesus.
Amen.
tukiunganisha nguvu ya hao watumishi, yaani nakwambia ishara zitatendeka, miujiza itatokea.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo walete watu wenye shida. Yesu Kristo ndiye mponyaji, na sisi tuko hapa tunamwakilisha, na kwa neno lake tunaamini, kwa neno la Yesu Kristo watu watapona, watu wataokolewa.
Amina. Amina.
Hata kama hujaokoka pia, huu mkutano tunaukaribisha. Pia tunakaribisha watumishi wote. Huu sio mkutano wa dhehebu la Urejesho, ni mkutano wa watumishi wote. Sisi kila mwezi wa 7 huwa tunafungua mlango, alafu tunaleta watumishi wote, tunaweka sheria zetu za urejesho kando, alafu tunaweka sheria ya Kristo, ya mwili wa Kristo, tunashirikiana kwa pamoja kama timu. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii pia, tunajua taifa letu liko katika misukasuko mingi. Tutaliombea taifa letu la Kenya na tutaombea serikali iliyopo na serikali itakaokuja, na tunajua pia tunaelekea wakati wa uchaguzi na tunahitaji amani. Unajua amani ikikosa ndani ya taifa, hata kuhubiri hatutaweza kuhubiri.